Merry Christmas and a Happy New Year 2025 in advance. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuweza kunipa usafiri mwema. Nimesafiri usiku wote, nimefika Nairobi vizuri. Siku ya Jumanne nilikuwa upande wa Kisii, mahala ambapo nilipeleka chakula kuelekea kwa Children Home Keumbu, mahala ambapo mliweza kunituma wapenzi watazamaji. Sasa hivi unajua kutoka nyumbani kuelekea Nairobi jamu haipo. Sometimes unaweza ukapata gari mnasafiri watu 10 kwa basi kuelekea Nairobi. Sasa hivi jam mahala ambapo ipo ni kutoka Nairobi kwenda nyumbani. Hapo nayo utangoja mpaka. Unanielewa? Anyway, karibu ili niweze kuwapeleka mbio mbio muyapate yale ambayo yaliweza kutendeka ama yameweza kutendeka hapa nchini Kenya. Kama haukupata update kutoka upande wa Keumbu Children Home, nitapin link ya hiyo video uweze kuona jinsi ambavyo mambo yalikuwa. Chini ya siku 3 ambazo zimeweza kupita, vijana 4 wa Gen Z, wa rika ya Gen Z wameweza kutekwa nyara na serikali ya Rais William Ruto. Na vijana hawa wameweza kutekwa nyara msimu huu wa Krismasi. Ukiweza kuangalia hawa vijana vizuri, uangalie picha zao, ni watoto wadogo between 17 years or between 19 years up to 24. We can approximate that mkubwa kabisa anaweza akawa 24 years. Hao ni watoto rika ya Gen Z. Mbona serikali imeweza kuamua kuwakamata? It is because wana criticize serikali ya Bwana Ruto kutumia mbinu ya kasongo memes. So mmekuwa mkiona hizi picha ambazo zinatembea kwenye mitandao ya kijamii, kasongo memes kama hizo, pamoja na AI photos, Photoshop. That is the reason as to why serikali imeweza kuwateka nyara. But ladies and gentlemen, katika kanda hii tunataka kuweza kufichua kwa undani kabisa, tuone ni nani huyu ambaye aliweza kuwakamata vijana hawa wa Gen Z. Tuweze kuona ni kipi ambacho wazazi wao wameweza kuzungumza, alafu kutoka hapo tuweze kuona reactions za Wakenya. Lakini kabla ya hapo, kama kawaida, wacha tu niweze kukuomba kwa moyo mkunjufu, kama wewe ni mgeni, piga subscription, like video, bonyeza kengele, tuzidi kukua familia kubwa ya Kenyan Media. You can as well share these videos. Unanielewa wapenzi watazamaji, mimi ninafahamika kama Mr. Eagle Ezra. Reason number 1 ambayo iliweza kufanya hao vijana wanne wa Gen Z. By the way, nimekuonyesha picha zao kweli? Picha zao ndizo hizi. Kijana wa kwanza anaitwa Naomi, mtoto mdogo kabisa, mrembo. We hope hawataweza kumfanyia baya. You know, abductors wanaweza wakafanya tabia mbaya. We hope hawataweza kumfanyia baya. Huyu ni mtoto mrembo sana. Number 2, Bill Mwangi. Number 3, Peter Mteti. Number 4, Bernard Kavuli. For example, ninaweza nikakuonyesha jinsi ambavyo walimteka nyara kijana mmoja.
Wewe unakaa na mwizi hapa na.
Hiyo ni CCTV video ambayo imeweza kutolewa jinsi ambavyo kijana mmoja aliweza kutekwa nyara akiwa nje ya duka. Unaona hao watu walikuwa wamefunga nyuso na wakaweza kumurusha kwenda kwa gari na wakaenda.
Ni akina nani hawa ambao wanawateka nyara na mbona wanawateka nyara? Sababu ya kwanza ambayo imeweza kufanya vijana hawa wanatekwa nyara, ukiangalia vizuri, there was a time Hassan Ali Joho aliweza kuwaonya vijana kwamba waache kutumia online kupiga serikali msasa. So serikali hii haitaki kupigwa msasa. Kumbuka kwamba watu ambao wameweza kuweza hii serikali ni Gen Zs. Hata William Ruto ameshindwa. It is through Gen Zs ambayo imeweza kufanya William Ruto amevunja baraza la mawaziri zaidi ya mara mbili na kuwateua mawaziri wapya. So William Ruto is trying to use abduction and arrest form to intimidate and warn Gen Zs who are criticizing his government. So sababu ya kwanza ambayo imeweza kufanya vijana hawa wanakamatwa, it is because of the early warnings from Hassan Ali Joho warning Gen Zs online.
Nchi hii, wacha niseme mimi, na kama wamejam wanaweza bust. Your Excellency, forgive me. This is the only country that someone takes to social media, anatengeza hapo kaburi, alafu anaombea viongozi mabaya, na unataka tukuangalie? Ama wewe unakaa hapo, you've become an expert of everything, everything. Now let me tell you why I have decided to respond to you. Because we go out there, Your Excellency. The last time I was with you in New York, mimi nilipanga wawekezaji kwa room, and 90% of the questions kuhusu kuwekeza katika Kenya were informed by some busy body participation on social media.
Imagine sasa hii serikali, unajaribu kuzungumza ukweli, unakamatwa. Unajaribu kupigana na serikali waweze kufanya kazi vizuri, unatiwa ndani. Ni matumaini yetu kwamba hawataweza kuwaua. Unanielewa wapenzi watazamaji? Ni matumaini yetu kwamba hawataweza kuwaua. Because kama hawa vijana, hawa ni watoto wadogo, kama hawa vijana wameweza kukosa, kitu cha kwanza ambacho serikali inapaswa kukifanya ni hichi. Wanapaswa basi kuwapeleka mahakamani. Wawapeleke mahakamani, wawafungulie mashtaka, wasomewe mashtaka, wajibu mashtaka kama ni ya ukweli. That is a good direction. Kama walikuwa wamekosea, wawapeleke mahakamani, wawasomee mashtaka. Na kama watapatikana wakiwa na makosa, vijana hao watarekebisha. Kucriticize serikali si mbaya, hata kwenye katiba inaruhusu serikali iweze kupigwa msasa. Hopes hawataweza kuwaua. Just imagine, ladies and gentlemen, wazazi wa hawa watoto wako na uchungu sana. Niliweza kumsikia baba mmoja akihuzunika sana jinsi ambavyo mtoto wake ameweza kutoweka kipindi hichi cha Krismasi. Just imagine kipindi ambapo wengine wanasherehekea. Jinsi ambavyo wengine wanasherehekea Krismasi vizuri, kuna wazazi wengine wanahuzunika, je, watoto wetu wako salama? Msikilize huyu mzazi.
Akaniambia kijana yako alikuwa hapa anangojea tani yake ya kunyolewa, kukakuja double cabin silver pickup ikakuja na screeching stop, ikasimama. Wakaendea kijana wakamchukua juu juu, wakamtupa kwa gari. Akauliza nini nimefanya, wakamwambia utajulia mbele. Those guys walikuwa mabouncer, strong guys. Wakamwambia wewe kijana, ingia, wacha maswali. Na walikuwa wamefunga mask, walikuwa hooded. Mimi hii serikali nilifanyia campaign ile hujaiona. Tukiwa na governor Cecily Mbarire anaweza sema hapa tulifanyia hii serikali campaign mpaka ikashinda. Mimi naomba Ruto, President, mimi namuomba tafadhali Ruto, mimi ni kubuka, mimi ni mzee. Kama ni wewe uko na hiyo kijana, kama ni serikali iko na hiyo kijana, tafadhali mimi naomba aachiliwe.
Na just imagine hawa ni watoto wadogo, si watu wakubwa. The other day nilimsikiliza Rais William Ruto kipindi ambapo alikuwa kwenye mahojiano na wanahabari wa hapa nchini kutoka Ikulu Kuu, alipoulizwa Aelezee mbona aliweza kuamua kumuundia first daughter afisi. William Ruto alijaribu kutetea mtoto wake Charlene Ruto, akasema kwamba watoto ni watoto. Kama Charlene Ruto yuko 30 years, William Ruto anamuita ni mtoto. Waache watoto wafanye kazi yao. Juzi kuna huyo kijana wa William Ruto ambaye ni rubani, pilot, sijui anaitwa nani, huyu mwenye anamfanana kabisa. Gari lake lilionekana Nairobi likifanya ujinga, matatu yake. Unajua yule kijana yuko na kampuni ya matatu Nairobi, inashukisha ovyo, mziki ni ule ambao uko hali wa juu. Lakini William Ruto alipoweza kuulizwa akasema kwamba watoto ni watoto, wanafanya mambo yao. Mbona basi asiache watoto wa Wakenya na wao wafanye mambo yao online? Hawa watoto hawana kazi. Kama anataka waweze kuacha haya mambo ya kucriticize serikali, apee hawa watoto wa Gen Z kazi, aongoze taifa la Kenya vizuri, aache kuongoza kwa kifua. Na hawa watu ambao wana abduct vijana wa Gen Z wanajulikana, sio eti kwamba wajulikani, they are known. I think it was like one month ago, NARC Kenya party leader Martha Karua aliweza kusema kwamba watu ambao wana abduct vijana wa Gen Z wanakaa karibu na makazi ya naibu rais upande wa Nairobi, na ni kutoka jamii ya Rais William Ruto, wengine ni kutoka Uganda, wengine ni kutoka Rwanda. Msikilize Martha Karua.
We have credible sources who have indicated that there is a special abduction stroke killer squad, which is comprised of both police and army officers. And this squad, we are told reliably, is based somewhere in Karen, near the DP's residence, and another wing of it is based in Olepolos, in Kajiado. These people also are joined, and mainly this squad is drawn from Dr. Ruto's ethnic community. We are not saying it's all members of the community, but this squad is made up of people he has picked from his community. They are also joined, we are reliably told, by foreigners, fellow East Africans from Burundi, from DRC, and from Uganda, and God knows where else. A regime that finds it necessary to create a squad outside of official channels to abduct, murder, and terrorize citizens is a regime that has lost legitimacy and that should be forced out of power.
So ladies and gentlemen, ni matumaini yetu kwamba vijana hawa hawataweza kufanyiwa baya, because kama sasa hivi ukiweza kuangalia kwenye mitandao ya kijamii, Twitter ama ukipenda X, kitu ambacho kina trend ni Ruto must go. Ruto must go ndio ina trend. Number 2, kitu ambacho kina trend ni abductions ambazo zinaendelea. Hawa vijana ambao wamekuwa abducted, kumaanisha dunia nzima imeweza kujua kwamba katika taifa letu la Kenya there is no freedom of speech. Ukizungumza unatiwa mbaroni. Sasa hivi ni abduction ndio inavuma. Hawa vijana wakikosekana kwa miezi mitatu minne ijayo, the country will conclude that they were being killed, waliweza kuuawa. Na nielewa wapenzi watazamaji, the world will conclude that these Gen Zs have been killed. Na maneno haya yatatanda kote ulimwenguni. Na nielewa wapenzi watazamaji, kama sasa hivi abductions zimeweza kutanda, nimeona ama hawa vijana wa Gen Z wameweza kutekwa nyara. Nimeona Larry Madowo ameweza kuchapisha hilo chapisho, meaning CNN imeweza kupata huo ujumbe, na CNN wanajulikana dunia nzima, wameweza kuchapisha hili chapisho. Amerika imeweza kujua, Canada imeweza kujua kwamba katika taifa letu la Kenya wana abduct mpaka watoto wadogo, meaning wakipotea, wakifariki, tena dunia nzima itajua kwamba serikali ya Bwana Ruto Inakamata watu ambao wana criticize serikali yake na kuwaua. Tutakuwa tumerudi enzi za Moi, mahala ambapo hatukukuwa na uhuru wa kuzungumza. Ukizungumza kuhusu serikali unauawa. Hopes that January mwaka ujao Donald Trump akiingia mamlakani ataingilia kati aweze kusuluhisha hili jambo, because America is a superpower country. See you in the next video. God bless you, God bless Kenya. Ni matumaini yetu kwamba hawa vijana kama waliweza kukosea kucriticize serikali wapelekwe mahakamani wasomewe mashtaka, sio kuweza kufichwa mahala ambapo hawajulikani, kuweza kutia familia kwenye hofu. Jina langu ni Mr. Eagle Ezra. Asante sana kwa support ambayo mnazidi kutupea. Mwenyezi Mungu awabariki. Endesha gari lako polepole msimu huu wa Krismasi. Kama unakunywa mtindi, usikunywe sana na usipige sherehe sana hii Disemba. Januari inakutegemea, karo inakungoja. Asanteni sana.